Katika shughuli ya kuadhimisha siku ya kimataifa kuukana ukeketaji awamu hii katika kaunti ya Narok, wasimamizi walioasi ukeketaji na wenyeji kwa jumla wakakubaliana kwa pamoja kuangamiza udhia huo ambao umesemekana umekuwa na athari kubwa kwa maisha ya watoto wa kike hata kutishia siku zao za usoni.
Imebidi watu hata kutoka sehemu ya mbali kuja kueleza nyinyi jambo hili ni baya. Na ukieleza jambo hili ni baya, unasema ndio na uwachi, kwani umelaaniwa.
Tunaenda ndani kuwafundisha waachane nayo, tuone kama watoto wetu haswa wasichana watafaulu kimaisha.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde, ni wakati kila mshikadau awajibike katika kuangamiza ukeketaji kwa mtoto wa kike iwapo taifa linalenga kuwafikia maendeleo muhimu na kwa jumla kuboresha hali ya kiuchumi kwa wanajamii.
15% ya our health facilities pia wanakata watoto. Kwa hivyo nataka niseme kwamba pia tutafocus hapo.
Grace Kekue ambaye ni mwathiriwa wa ukeketaji alilazimika kukatiza masomo yake baada ya kupitia kisu katika hatua ambayo anasema ilibadilisha mustakabali wake na kwa jumla hasiti kupigana nao.
Mamangu aliniambia you have to undergo because hata yeye mwenyewe aliundergo. Babangu akaniambia in order to maintain kwa hii familia lazima utairi. Hiyo iliathiri masomo yangu juu mimi nilitairi nilikuwa class 7. Nika drop the whole of that year, nikakaa nyumbani, nikarudi shule, wenzangu walikuwa wameenda ahead of me.
Nakuta wa kabila ingine wasichana wao wamesoma, tumekuwa wamalimu, tumekuwa wadaktari na jakeketa, hata sisi wenyewe tumejua hiyo, kwa sababu wote sisi ni wajirani, lakini wasichana yetu ule tu amesomesha na hawa ako nyumbani, nimeenda kwa bwana.
Na huku kukilengwa kukandamizwa ukeketaji wa mtoto msichana miongoni mwa baadhi ya jamii za humu nchini, lengo la kuangamiza udhia huu ni dhahiri, kwani mbali na kuboresha afya ya uzazi kwa wasichana, wengi watatimiza ndoto zao.